Takriban miaka 23 sasa tangu kuanzishwa kwa kitongoji hiki cha Magalo, ambapo awali wananchi hawa waliweza kuingia katika eneo hili baada ya kutafuta mashamba, lakini kwa sasa upanuzi wa maeneo haya umezidi kukua kwa kasi, na hapa wamekuwa wakielezea changamoto ambazo wanazikosa hasa kuhusiana na huduma muhimu za kijamii.
Makao makuu ya wilaya pamoja na mkoa hazijatutambua sisi tuko katika eneo gani, lakini wanakuja watu wa wilaya ya Nachingwea na kutuambia kwamba sisi tuko katika eneo lao, ili hali mwaka 1992 wakati tunakuja hapa ulikuja uongozi na kututhibitishia kwamba eneo hili liko katika wilaya ya Masasi na kutuonesha mipaka ambayo ilikuwa katika eneo la mto Lukuledi na kututhibitishia kwamba sisi tuko katika wilaya ya Masasi.
Pili, akina mama wa Magalo, ngoja niwaulizeni, kuna mkunga wa jadi ndani ya Magalo hii? Lakini ndani ya vitongoji vyote mkunga wa jadi anapatikana, kwa maana uzazi kama uzazi. Mimi kama najifungua kwa kawaida, inawezekana kwamba uzazi mwingine nikajifungua kwa shida, lakini wakati huo kama mkunga wa jadi ananisaidia.
Lakini suluhu ya swala hili labda tungeambiwa kwamba ninyi mko na, labda pengine mko Lindi, mko Mtwara. Hili tungejua sasa hivi tunapambana na mkuu wa mkoa wa Lindi ama tunapambana na mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Hatua ya malalamiko ya wananchi hawa imenilazimu kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Hapa anazungumzia kuhusiana na changamoto hii.
Lakini sio hapo tu, hata wiki iliyopita kulikuwa na shida hiyo kati ya Newala na halmashauri yangu. Tulienda pale tukakutana na mkurugenzi wa Newala, tukawa tumekaa na wananchi pale, tukawa tumetatua lile tatizo. Sasa najua wenyewe wanafata tu kwamba mimi nalima mkorosho wangu hapa, kuna mwembe wangu hapa, kuna nyumba yangu hapa, lakini hawajui kwamba kuna mipaka ambayo tayari ilishatengenezwa na iko kwenye mfumo.
Mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.